Huo ndio wito wangu, tuwasaidie wote. BRELA na taasisi nyingine, bahati nzuri sasa tuna ile dirisha la pamoja, single electronic window, ambayo tunapenda na sasa tunataka tutoke kwenye physical kwenye one stop center ya kwenda kumuona wa NEMC, wa EWURA na nini. Mtu aingie kwenye dirisha lile aone humo, na akishafika mle manake utaambiwa kibali hiki, ingia hapa kwenye mfumo umalize hapa. Na tumeona uwe unatoa leseni au wengine vyeti, taarifa zinazohitajika karibu zote zinafanana, aidha NIDA, tax clearance, TIN number na kadhalika na kadhalika. Vyote hivi sasa viko kwenye dirisha moja. Haya maboresho tuendelee kuwapa elimu watu, lakini tunaamini baada ya taasisi hizi ziko saba ambazo zimeanza, tunaendelea kwa taasisi zote zio kwenye dirisha moja. Mtu asianze kuhangaika au mwekezaji wa ndani au wa nje kwenda kwenye ofisi kuomba vibali, kuomba leseni na kadhalika na kadhalika. Sasa hapa kinachotakiwa kama nilivyosema, tuendelee kutoa elimu, lakini pia tuwasaidie. Na moja ya maeneo tunaboresha, nadhani pia TRA, TANESCO.
Loi Mhando ni kaimu mkurugenzi wa Kurugenzi ya Miliki Ubunifu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. BRELA kama taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo inahusika na usajili wa makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma au nembo, utoaji wa leseni za viwanda, utoaji wa leseni za biashara kundi A, pamoja na utoaji wa hataza yani patent. Tunashiriki katika maonyesho haya ya sita ya teknolojia ya madini yanayofanyika hapa mjini Geita. Jukumu letu hapa sisi kwanza ni kutoa elimu kwa wadau wote, na kama tunavyofahamu BRELA ndio mlango wa urasimishaji wa biashara nchini, ambapo mdau, mwekezaji au mfanyabiashara anaanza kwanza kurasimisha biashara yake, ndipo anaendelea katika hatua nyingine. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya urasimishaji wa biashara nchini, lakini pia katika banda letu hili la BRELA hapa katika maonyesho ya teknolojia ya madini Geita, tunatoa huduma za usajili na utoaji wa leseni wa papo kwa papo. Kwa wadau wetu waliofika katika banda letu hili wameweza kupata usajili wa papo kwa papo kwa wale ambao walihitaji kusajili majina ya biashara, makampuni, lakini pia tumeendelea kutoa huduma saidizi pamoja na huduma za baada ya usajili kama vile kufanya mabadiliko mbalimbali pamoja na kuhuisha makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya mfumo, kwa sababu huduma zote zinazotolewa za sajili na leseni zinazotolewa na BRELA zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na huduma hizi za kwa njia ya mtandao zilianza kutolewa toka mwaka 2018. Kwa kuna kampuni ambazo zilisajiliwa kabla ya mtandao kuanza kutoa huduma hizi, wao wanatakiwa kuhuisha taarifa zao za makampuni, majina ya biashara katika mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara ameelekeza taasisi ambazo zinahudumia wafanyabiashara na wawekezaji kuhakikisha tunawawezesha badala ya kuwa kikwazo kwao katika utoaji wa huduma ambazo tunazitoa. Kwa sisi kama BRELA tumejipanga kuwawezesha wadau wote wa biashara nchini, ambapo huduma zetu kama nilivyosema zinatolewa kwa njia ya mtandao, tukiamini kwamba popote alipo mdau wa biashara anahitaji huduma za BRELA anaweza kuzipata. Lakini pia tunawafuata wadau wetu popote pale walipo ili kuhakikisha tunawaelimisha. Tunaamini kwamba sio wote wanaweza wakatufuata katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunawafuata wadau wetu mikoani, wilayani ili kuwaelimisha na kuwaelezea faida ambazo zinatokana na kurasimisha biashara ambazo wanazifanya au wanategemea kuzifanya. Kwa hiyo tunatekeleza maagizo hayo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri.
wa Viwanda na Biashara kwamba tuwafuate, tuwawezeshe na tusiwe kikwazo katika kuwasababishia vikwazo mbalimbali wadau hawa wa biashara. Kwa sisi tunatekeleza agizo hilo, lakini pia tunatoa elimu kwa kupitia vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, tunaongea na vyombo vya habari mbalimbali ili kutoa elimu iwafikie popote pale walipo, kwa kuwa nyinyi ndugu zetu vyombo vya habari, nyinyi ndio daraja kati ya huduma tunazozitoa sisi na kuwafikia wadau popote pale walipo. Kwa kupitia vyombo vya habari pia BRELA inatoa elimu ya urasimishaji wa biashara nchini. Tunahakikisha tunawafikia pale walipo ili kuwapa elimu na pia kutumia vyombo vya habari mbalimbali ili kuwaelimisha namna bora ya kufanya usajili, lakini pia faida zinazotokana na urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo changamoto hii hasa ni elimu kwa wadau wa biashara kutambua umuhimu wa kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo tunaikabili kwa kutoa elimu zaidi, kuwafuata walipo na kuendelea kurahisisha huduma zetu. Kama nilivyosema, tunatoa kwa njia ya mtandao, lakini pia tunaendelea kuziboresha ili tusiwasumbue wadau hawa wa biashara.
Unaitwa?
Mhandisi Nazifu Kyaruzi,
Mm.
ni mkazi wa Mwanza, lakini kwa sasa niko hapa kwenye maonyesho ya biashara ya madini Geita, na nimekuja hapa kwenye banda la BRELA kwa ajili ya kupata huduma ya usajili wa jina la kampuni, jina la biashara.
Mm.
Na namshukuru Mungu kwamba nimepata hiyo huduma leo hii. Huduma imechukua muda mfupi sana, kwa maana ya kwamba huduma zao ziko vizuri, na naona kwamba kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika, kwa sababu kwa sasa huduma hizi zinapatikana kwenye mitandao, tofauti na hapo awali ambapo watu walikuwa wanalazimika kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kupata hizo huduma. Kwa hiyo kwa sasa huduma ziko karibu na wananchi kwenye mitandao. Kwa hiyo nilipofika hapa kwenye banda lao asubuhi, nimewapa vile vielezo ambavyo walivihitaji, wakajisajili kwa muda mfupi. Haikuchukua masaa 4, nilikuwa tayari nimeshapata chama.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.